Kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata result. Mimi nafikiri tuko vizuri kwa kipindi hichi kuliko wakati wowote ule, sio? Naamini kwamba wachezaji wanalijua hilo, technical bench wanalijua hilo, so bado sijawa na pressure yoyote na naamini kwamba tutapata matokeo mazuri kesho.
AFCON mfululizo 2019, 2023, timu ilipitia magumu mpaka kwenda kufuzu, ambayo inaonekana katika hatua hii pia kwamba ni lazima kushinda ili kuweza kufuzu. Hili linakupa moyo kwamba kwa namna ambavyo timu ilifuzu 2019 na 2023 basi
Of course yes. Maanake kwamba hatujai kuingia AFCON kirahisi rahisi, sio? So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema, haikuwezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho, na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho.
Swali kwa kocha. Yes.
Kwa jina naitwa Athman Kinyandu kutoka TBC. Kutokana na umuhimu na ukubwa wa mchezo wenyewe, lakini pia tukizingatia hizo historia mwaka 2019, 2023 tumeenda kule Ivory Coast kwa ajili ya mashindano haya. Kama mwalimu na umuhimu wa mchezo huu, kuna presha gani ya kutaka matokeo?
Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo.
Swali lingine.
Asante. Mimi naitwa Mohamed Bele, natokea Ayoma TV. Ukitaja mchezo inatulazimu ili tufuzu, lazima tushinde, na katika hilo maana yake lazima tuzalishe magoli. Ni kwa namna gani tumejiandaa kuhakikisha tunapata magoli, lakini pia kujikita zaidi ili kuona tunapata ushindi ambao utatufanya tufuzu kwenye michuano ya AFCON?
Bahati nzuri baada ya kupoteza mechi mbili na Guinea, mimi binafsi nilijua kwamba tunahitaji kushinda mechi ya mwisho, sio? Kwa hivyo sio swala la kujiandaa kwa leo, jana na leo, ni swala mimi psychological tulijiandaa kwa muda mrefu na nilijua kwamba kwa matokeo ambayo yanaendelea itabidi tupate matokeo mazuri mechi ya mwisho. Kwa hivyo tulijiandaa na tuko vizuri. Kama ambavyo nimesema, hatujakuwa na pressure, wachezaji wako vizuri, technical bench liko vizuri. Tutapigana kati ya wetu kuhakikisha ili tuweze kupata matokeo au kwenda AFCON lazima tushinde. So tutapigana na naamini kwamba tutashinda.
Naitwa Ernesto Kantai. Kocha, kikosi kilichopita kimekupa mafanikio makubwa sana tukiwa na kikosi ambacho kilipata kwenye mechi ya kwanza kabisa. Na labda kwa siku ya kesho tegemea mabadiliko yoyote ya kikosi kutokana na sababu yoyote ile ambayo unaiona kiufundi?
Mimi nafikiri sizungumzii kikosi, nazungumzia timu in general. Hakuna timu ambayo imeshinda kwa mechi moja. Hata wale hapo mwanzo waliweza kucheza vizuri, sio? Na nafikiri ni mwendelezo wa mpira uko hivyo, sio? Consistency ndio kitu cha msingi kuliko kuangalia sijui mechi hii mechi ile. Mimi nafikiri wote tangu tumeanza tumekuwa as a team mpaka ambapo tupo. Nafikiri baada ya mazoezi ya mwisho leo tutaweza kuona nani anaweza kuanza na nani anaweza kuwa kama sub, sio? Kwa hivyo acha tumalizie section training ya jioni ndio tutapata solution.
Kwa majina naitwa Christina Peter natokea BMTV. Kocha, tunaenda kukutana na Guinea ambao kesho wanatazamiwa na matokeo mawili kwa maana ya kuvuka watakuwa wanabakia na Guinea, lakini pia alama tatu pia watakuwa wamesalia na Guinea. Je, upande wa kikosi Taifa Stars tunakiandaa vipi kuhakikisha kesho Guinea hawabadilishi sare zetu? Lakini pia je, kutakuwa kuna ugumu gani kuhakikisha kesho tunapata alama tatu muhimu ambazo zitafanya kesho kuweza kupata
Kwanza ni mechi ya matokeo ambao lazima sisi tupate matokeo. Tunahitaji kushambulia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kufunga, lakini at the same time tunahitaji kudefend as a team.
Lazima tuwe na discipline nzuri ya kwenye kujilinda. So kitu cha kwanza ambacho tuna focus ni kuhakikisha tunacheza kwenye high discipline ya attacking na defensive katika maeneo yote mawili, sio? Naamini tukiwa wazuri kwenye kushambulia, tukiwa na discipline katika pitch, tukijilinda vizuri as a team, compact, tutaweza tukafanikiwa yale malengo yetu. So issue mbili, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunashambulia katika mpangilio maalum, lakini na cha pili ni kuhakikisha kwamba tuna defend kadri ambavyo inawezekana ili tuweze kuhakikisha kwamba Guinea hapati nafasi ya kuweza kuscore.
Kwa jina naitwa Christopher Bella natokea kwa Media. Kwanza kabisa napenda nimpongeze kocha kwa kupata ushindi muhimu na pointi 3. Na kesho kuna shughuli nyingine kuhakikisha kwamba Taifa Stars inafuzu. Lakini bado natamani kuifahamu kwamba kwenye mchezo ilikuwa tumeshinda mechi ya mwisho, labda katika pembeni yako hamna mchezaji ambaye alikuwa kwenye ubora ambao ulikuwa unahitaji, na pengine kesho hatutamuona kwenye first 11. Natamani kujua hapo kwa upande wako.
Kulingana na swala ambalo nimemjibu, mimi nafikiri baada ya section yetu ya mwisho leo tutaweza kupata nani anaweza kucheza au nani hawezi kucheza, sio? Sababu tunafanya training, unaweza kupata mchezaji akapata injury katika last minute, anapata injury kwenye warm up, sikwambii kwenye section training. Kwa hivyo tutapata majibu nani anaweza kucheza, nani anaweza kucheza baada ya mazoezi yetu ya mwisho leo jioni.
Swali lingine? Okay. Yes.
Okay, naitwa Mali Kawaida kutoka Power Media. Kochi, timu yako kwenye michezo miwili ya mwisho ilicheza nyumbani haijafunga goli lolote. Namna pekee ya kesho kuweza kufuzu ni kufunga, sio kushinda. Kwa namna gani naweza kukupa hope kuelekea mchezo huu ambao kimsingi pressure pia hata kwa wachezaji inaweza kwenda kuwa kubwa sana?
Of course tunajaribu kukaa na wachezaji kuhakikisha kwamba imekuwa na mentality kwamba hatuwezi kuscore nyumbani, sio? Au hatupati matokeo mazuri tunapocheza nyumbani. Nafikiri kitu hicho tunahitaji kukiweka pembeni, sio? Kama ambavyo nimesema mapema kwamba ni mechi yetu ya mwisho, lazima kesho lazima tutie goals ili tuweze kwenda hapo. Kwa hivyo tumejaribu kukaa, tunajaribu kuona nini zile weakness ambazo zilionekana hata tuweze kupata magoli. Jambo linalotia moyo kwamba tumecreate nafasi au mechi ambazo zote ambazo tunacheza tumeweza kutengeneza nafasi nyingi tu, so utulivu na kwa kitu chengine. Kwa hivyo tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, tumekaa kwenye theory na practical ili tuweze kuona tunaweza tukascore vipi. So, kwa hivyo mimi naamini kesho tutascore goals, ndio kitu ambacho naamini. That's the way tumetrain.
Swali lingine? Yes, fine.
Coach, kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia kipindi cha pili timu ni kama ilipoteana. Sasa sijui ile ilikuwa ni kiufundi ama ni kweli Ethiopia walikuwa bora. Nachotaka kujua kwenye mchezo wa kesho, mmejiandaje hali ile iliyotokea kule, hasa kipindi cha pili kuja kwenye mchezo wa kesho ambao tunatafuta ushindi?
Sasa hiyo labda umeliona wewe, sio? Mimi nafikiri tumeweza kumanage game, na kitu cha msingi ambacho tulikuwa tunahitaji katika mechi ile ni kuhakikisha kwamba tunapata result. Sio? Tumeweza kumanage game kipindi cha kwanza, baada ya kupata goal mbili, wamerudi. Jaribu kukumbuka kwamba Ethiopia walikuwa hawana cha kupoteza. Timu ambayo haina cha kupoteza always inakuwa ina nguvu zaidi. Kwa hivyo tumerudi second half na strategy nyingine kujaribu kumanage ile game. Tumewaacha Ethiopia wacheze katika kipande chetu, tumerudi low block. Nafikiri moja ya strategies ambayo ilikuwa nzuri na tumeweza kupata matokeo, na lengo letu lilikuwa ni hilo, sio?
Swali mawili ya mwisho. Nianze na hapa.
Okay, naitwa Spiderman Jacob Makaya kutoka Club. Yes. Mchezo uliopita mwalimu uligundua pengine safu ya ulinzi, eneo la kiungo na safu ya ushambuliaji, eneo lipi ambalo unapaswa kuliboresha zaidi, ukizingatia kwamba ukitazama kipindi cha pili kama tulilemewa, ingawa tulipata matokeo, lakini pia unapozungumza na wachezaji, kitu gani ambacho wanakizungumza zaidi kuelekea mchezo wa hapo kesho?
Mimi nafikiri sitaki kuelezea zaidi mechi iliyopita, ni mechi nyingine kabisa na Guinea. Ethiopia wanacheza tofauti na Guinea. Of course kwenye mechi huwezi kuwa 100% performance ikawa sawa. Kuna time amba resistance performance haiwezekani katika 90 minutes. Kuna time unaweza kana ikawa high, kuna time medium, kuna time low. Kwa hivyo mechi na Ethiopia tulijaribu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, ndio kitu ambacho tulikuwa tunajaribu ku focus, sio? In general mimi nafikiri tulicheza vizuri, tumetoka na clean sheet, si ndio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana iko well kwenye defensive.
Tumeweza kuscore. Kwa hivyo ni timu ambayo ilionekana iko more offensive. Nafikiri tumetengeneza nafasi, tungeweza kutumia nafasi, tungewezekana hata tukafunga tano au sita, sio? Kwa hivyo ni timu ambayo ilikuwa imejitosheleza ukilinganisha ile mechi ambayo tumecheza. Tunahitaji kuongeza pale ambapo wale timu imefika, sio? Na nafikiri tumejaribu kuingia kwenye class na tutapata section training, japo muda umekuwa mchache, kujaribu kurekebisha kile ambacho kimeonekana, tuwe na this consistency. Licha mbali watu wanaona dakika kipindi cha pili tumeweza kuelemewa, lakini mpira hauko hivyo, sio? Kwa hivyo tunajaribu kupush kuhakikisha kwamba tuna manage more time kuhakikisha katika performance nzuri.
Mwalimu, narejea tena Haris Mkuta kutoka Ayoma Media. Tumecheza juzi, tumesafiri jana, leo tuna siku moja maandalizi, kesho tunakwenda kwenye mechi. Kidogo inaonekana ugumu kwenye ratiba hapa kuelekea kwenye mechi muhimu hii ya kupata matokeo kuelekea kwenye AFCON. Ni kwa namna gani ratiba hii inaweza kutengeneza ugumu kwenye maandalizi, lakini pia kama coach ni